Akanicheki. Kwanza ratiba yangu mimi kwamba kwa leo sina muda, kesho. Jana walinipigia simu nikawa nimeenda kuwapelekea project za Swahili. Ndio wasanii ambao of course huwezi kutaja kina Mondi, tungesema wao pia kwa sababu wamefikisha game sehemu fulani.
Kupata habari zetu kwa haraka, bonyeza subscribe kisha alama kengele itakayokujia. King Po the best quality.
Hiyo kwa jina nafahamika kama Snasha Snamatiz, is a producer wa muziki wowote vile. Yeah.
Wewe ni producer. Safari yako, tukianza na safari yako ya mziki katika kuproduce, ulianzia wapi?
Safari ya muziki ni ndefu, ila tu starting point naweza nikasema muziki niliupa nafasi baada ya kumaliza chuo. Yeah, hiyo ndio ilikuwa starting point, lakini apart of this kwamba nilianza muziki kitambo, yani unajua muda mrefu, kwa sababu tayari nishakuwa najihusisha na mambo ya muziki kwenye bendi, shule, Sunday school za hivyo.
Okay, sawa. Ukiwa kama producer, mziki wa Bongo Flava mpaka sasa unauonea wapi?
Yani siwezi kusema pazuri sana wala pabaya. Muziki sasa hivi naona upo tu kati hivi, kutokana na situation za game zilivyo, na unajua watu wanaangalia game tu kwa mastaa, ila kwa waangalii pia kwa upcoming changamoto wanazokutana nazo. Kwa hiyo unapotaka kuchukulia game usichukulie kwa mastaa tu, pia hadi wasanii wadogo pia wanatakiwa waangalie. Kwa hiyo ndio maana nasema game ipo kati, kwa sababu wao walio chini wanahitaji, kuna vitu wanavihitaji ambavyo kwenye game wanavikosa, na wale waliokuwepo juu eza pia wanavipata kwa sababu ya nafasi zao ambazo walishazitengeneza kipindi cha nyuma. Kwa hiyo lakini tunashukuru kwamba muziki unazidi kusonga mbele na tofauti na tulipotoka. Yeah.
Kupitia industry ya Bongo Flava kwa sasa, mtu yote ukimfuata, ukimuuliza nitajie wasanii watatu ambao wanafanya vizuri Tanzania, utasikia Alikiba, utasikia Harmonize, utasikia Diamond Platinumz. Hii dhana unadhani kwa nini imeweza kujitokeza na ni kwa nini bado inaendelea kuishi?
Umesema wasanii wazuri au wasanii wakubwa?
Yaani asilimia kubwa ya watu ukiwafuata, ukimuuliza kwamba nitajie wasanii ambao wanafanya vizuri katika mziki wa Bongo Flava, watakutaja watatu. Lakini pia hata katika mitandao ya kijamii wanaongelewa wao zaidi. Unadhani kwa nini haswa iko hivi?
Nadhani inatokana na, unajua kwenye muziki kuna kitu kinaitwa mainstream. Na katika mainstream zewe mtu unavyoisimamia brand yako na muziki wako sio unasemaga nini maneno mengine kupenetrate, yeah, that's why. Kwa hiyo unakuta ni wewe sasa na kazi yako unavyoweza kuisimamia kufika mahali husika. Yaani kwamba tunasema wale ni wasanii ambao kama unavyosema hivyo, kwa sababu wamejitahidi kufikisha kazi zao sehemu ambapo, yeah, that's why inatia moyo na watu wengine wanaona kwamba yeah, zamani ilikuwa mtu kupigwa kwenye baadhi ya TV kubwa ilikuwa hata shida hivi na hivi kwao. Lakini tunaona wenzetu wanapigwa TV za nje huko wapi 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 kwao. Wamefikisha sanaa yetu sehemu husika, ndio maana tunaona kama wao ndio wasanii ambao of course huwezi kutaja mwingine, kwa sababu hata wengine wangefanya kama wakina Kiba, wakina nani, kina Mondi, tungesema wao pia kwa sababu wamefikisha game sehemu fulani, yeah.
Unadhani katika upande wa mziki wa Bongo Flava ni msanii gani ambaye hafanyi vizuri lakini ana jina kubwa sana?
Da, yani unanipa maswali ambayo yanahitaji, unasemaga maswali ya kuhitaji kwanza kufikiri, si unajua? Kwa sababu mimi actually kama producer sio producer ambaye wanapenda sana kufuatilia wasanii wa Bongo. Yeah, na sio kwamba nawadharau, ila zile kitu ambacho nakihitaji mimi aidha nahisi kwamba nikiwa huko. Kwa ndio maana swali lako nakwambia kwamba nahitaji muda wa kulifikiria, kwa sababu sio mfuatiliaji sana wasanii ambao wengi wa Bongo. Hata ukiangalia simu yangu wasanii wengi ambao nakaa nawasikiliza ni wa nje, wa Bongo wachache. Ila wapo wasanii ambao wanafanya vizuri lakini nafasi zao hazifiki vile kama vile ambavyo wengine zinafika.
Okay, katika listi ya wasanii wengi Tanzania kuna wengi wameweza kufanya kazi zao zikaonekana, lakini pia wengine akafanya kazi zao na zikashindwa kuonekana.
Unaweza kunitajia listi ya wasanii ambao ulishawahi kufanya nao kazi na zikaonekana?
Yeah, tushafanya kazi ya kwanza nakumbuka ilikuwa featuring ya Mo Music, tukajaga ya Mr Blue, Country Boy na Lamsizi. Soon tunaachia kazi moja ya Belle 9, kwa that's why hivyo tu watu waende kukaa fresh nini. Kazi zipo, unajua wasanii wanarekodigi kila siku, unajua. Ila muda wa kutoa kazi unapokuwa haujafika, ina maana bado kazi inakuwa iko ndani. Ila muda ukifika kazi itatoka tu. Yako. Kuna kazi nyingi za wasanii ambazo zimefanywa zipo ndani tu zimekaa. Kwa ina maana mfano kama jana ninavyokuambia, jana nilipigiwa na chafanya kazi na kina Bella. Bella najua msanii mkubwa bendi yake. Jana walinipigia simu nikawa nimeenda kuwapelekea project za sio hivyo. Kwa muda ukifika kazi kutoka unatoka tu. Ila tunafanya, kuna muda unaweza kushangaa umerekodi nyimbo za mastaa mwaka mzima na isitoke hata moja. Ila ukifika muda zikiamua kutoka zitatoka.
Katika simu yako kuna simu mbili zinaingia katika muda tofauti, lakini zikapishana dakika moja tu. Diamond Platinumz akakupigia simu, alafu dakika moja ikapita Harmonize akakupigia simu. Wote wanataka kufanya nao kazi at the same time. Wewe kwa haraka haraka utaenda kwa nani kuweza kufanya naye kazi?
Yani kwa haraka haraka watu wampige simu kwa wakati mmoja. Mimi nitafuata utaratibu wa kazi. Yani inawezekana wote kwa muda huo wasije kufanya kazi na mimi, ila nitaangalia nafasi yangu ya muda inaruhusu vipi kwa kufanya kazi na mimi. Na kila mtu anajua na taratibu zake. Inaweza akanibuku mfano labda Harmonize akanicheki. Naweza tu nikamwambia kwanza ratiba yangu mimi kwamba mimi labda kwa leo sina muda, labda kesho au muda fulani, au ratiba yake iko vipi, kwa time tu, yani muda wa kuweka muda vizuri ya. Sio kwamba eti kwa sababu ni Platinum au ni Harmonize, nothing. Mimi siamini hicho. Mimi naamini hata kwenye kufikisha malengo yako usiangalie sana mtu, ila juhudi zako binafsi ndio zitakazo kufikisha unapotaka kufika.
Lakini kwa upande wako, kwa professional wako, unadhani kwamba ni msanii gani ambaye ukifanya naye kazi kati ya hawa wawili ambao nimeweza kukutajia, kazi yako itaweza kuonekana kwa ukubwa zaidi?
Wote tu yani ukifanya nao unaweza kazi ikaenda, na ilivyo ukifanya nao ikaonekana kawaida. Kuna maproducer wanafanya kazi na kina Harmonize, wanafanya kazi na kina Platinum. Nowadays sio kwamba eti wana kitu kikubwa cha kutisha ambacho sisi wengine tunashtuka. Hamna, imepita tu kama vile unavyopita upepo kwamba alifanyaga hivyo. Ndio nakwambia juhudi zako binafsi ndio mafanikio yako, sio kwamba kufanya kazi na Harmonize au Platinum. Hizo ni imani ambazo tunaishi nazo, ila imani pia inaweza ikakusaidia, si unajua? Kwa hivyo ya.
Katika mahusiano ya, nazungumzia mahusiano ya mwanaume na mwanamke, maproducer najua mnapitia changamoto nyingi sana na mnakutana na watoto wengi wazuri na vitu kama hivyo hapo. Ikatokea Zuchu akaingia katika studio yako akataka kufanya kazi na wewe, lakini katika kumwangalia angalia huenda kuna ishara ambazo akakuoneshea za kukutamani, na ukiwa katika kazi na ukicheki studio labda mko peke yenu wawili, ni kitu gani ambacho unaweza kukifanya kwa upande wako?
Tukishakuwa eneo la kazi pale tutadili na kazi tu, yani kazi tu. Labda hizo issue nyingine ni tofauti na kazi. Ila kwa kuwa alishakuja kwa situation ya kazi, tutafanya kazi, tutamaliza kabisa, kazi ndio hii, mambo mengine yatafuata. Ila kazi kwanza.
Kabisa.
Tena kwenye kazi. Yeah.
Na labda ningependa kukuuliza msanii gani wa kike ambaye unaona kabisa ana nyota kali lakini design kama hapewi nafasi?
Kibongo bongo nampendaga dada moja anaitwa Grace Matata. Yeah, nampenda na kitu fulani hivi. Ukimsikiliza una feel kitu. Mimi nazaliwa kuna mastaa nimewakuta anapata akili na wajua wa huko nje, lakini bado mpaka leo bado ni mastaa, si ndio? Lakini wa Bongo mtu anaweza akaiti mwaka mmoja afu watu wakamsahau. Kwa nini? Wanakosa jinsi ya kupata elimu ya kujua ku maintain status zao, muziki wao. Mtu anaweza kukata miaka 5 usitoe ngoma, lakini kuna vitu vya kufanya watu wazidi kukuweka kwenye mindset zao hivyo.
Bana, mfuatiliaji wa King Po TV, natumaini utakuwa umepata elimu ya kutosha, burudani, lakini pia utakuwa umepata mengi ambayo pengine hata mimi sijajua kama umeyapata, lakini kumbe utakuwa umeyapata kupitia kaka yetu, brother yetu, producer wetu ambaye anafahamika kwa jina la Snasha. Kwa kupitia mitandao ya kijamii labda unapatikanaje?
Kwa kutumia mitandao ya kijamii unaweza ukanicheki kama Snasha Snamatiz. Snasha Snamatiz everywhere, yani popote tu, yani ukisearch Google wapi wapi unanipata kwenye akaunti zangu zote fresh.
Sawa. Bana, mfuatiliaji wa King Po TV, natumaini kabisa tunaweza kufika katika tamati yetu, na kama utakuwa na lolote lile la kuweza kulichangia, basi hapo chini sehemu nzuri kabisa ya kuandika comment, dondosha comment zako hapo. Lakini kikubwa tafadhali usisahau kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia kubonyeza alama kengele itakayokujia. Kwa kufanya hivyo utakuwa mtu wa kwanza kabisa wa kuweza kupata habari zetu kwa haraka kina manoma. Tulikuwa na Snasha, Snamatiz. Basi next time inawezekana tukamfuata ama tukamtafuta kwa namna nyingine kuweza kujua mengi na mengine kwa zaidi kabisa. Na hii ni King Po TV, the best quality.